Noingila mo nyumbani ukombe fimu na shishi bine mwenyewe nobane nyooke. Bakaniche na bine mwenyewe unachunginda mumo. Wambavu. No mlala salobi.
Mwakole manga wane mwanu achi owa eta obishenya bibiliki uyila hai. Omwaza soke eno ekyanga bukano achisanga washenya bibiliki omwaza uswakilwa bibi. Na onda bibe bibyo omangu eta bolwa enwa emu na soke waungwa. Oli ale soke tushimango kacha kacha ewe ni ndo byano ni mwishina ale soke etibya byona mangu soke wa obota ibi wakashima ngungwa no nonge yo ale soke. Nabasoshi batenjile lomiano mwishi na nyo oke ale soke soke talole wa obota nosi. A ebe ni bo muendela mama endelo mumu eta omwazano amboke titumu bana fuyo wale titumu bana vurugu. Nao byo muba chanzo mpakine na soke no nyumba tomoe ane ana kila siku emo ba chanzo. A ebe ni bo momungu omuba watulia omuba wanyenyekea etano amboka tomuba ona vurugu. Eti bibi watulia wamangu endelea tu bibi eti tumuba na alembe eti omuba vurugo. Ombole eti bila oli owese lo asuku omuyo pinzana na soki owese. Bibi ale adabu kweli bibi ile byangeni. Lakini abe ni wo muita sokia obola etwanyenyeke eti bibi biwanyenyeke yo shenya bibiliki wasango washenye achula sanga wani mwana kumi bili na mbwela ashenye biliki ambungwelele anasonene. Ombo mango pinzana soki owese nto mzima mango pinzana kowese. Obendo le wine na tawabu ekibe no chula nosa. Ine na otwana ntaki otwana wake mwana. Iyo mango na soki owese kiki kiki owese bitu bya bol ina bila bajirani kwanza batomone bila batungwe bila botomona basitole na akili a o. Nya enge sasa nyuma ondi obwele. Obe soki anahula hana. Ujitahidi sana one soki msamaha. One soki msamaha na shina taka longe lusuku eno hari ejurudie longe hano amboka. Chu vitu vyomu eto bwani mwana tumu ita vitu vyange na tu ile angale ngobo shile mtu mzima obe. Sokia atendela ono obuwacha olela ono. Sokia eta bino bungo wacha olela obungo wa mwana wa ola. Na to na ola kitu ole mtu mzima wi ochuma ngungwa soke. Oli ale soke na takoma ngwe shimia ewe ale soke. Jumto mwishina nyo oke ale soke. Kwa hiyo eni nataka na enataka sokia ule hano unewe msamaha ini nataka lembe chataka minjo.
Oya kiboy.
Eh.
Wewe umepoa mwanangu, shida nini kwani?
Yaani mwanangu mimi sielewi, kuna mchizi amefika kitaa kule anabobwaja anamtusi mama, sielewi kama ni mchizi gani huyo mwanangu. Yaani hapa amenizingua kinoma, yaani hapa nachanganyikiwa, sielewi hili ama lile mwanangu.
Wewe mtoto wa kiume unachanganyikiwaje hivyo kama mtoto wa kike wewe?
Nitaka kumchezea watu lakini niona mama tu anaweza fikiri mimi naruka nazo hizo.
Da, mwanangu sasa mpaka mzigo wenyewe unaokataa kweli umepagawa. Mwanangu hebu nipange afu tuvishe kijola. Hebu tulia nipange kwanza, shida nini?
Mimi mwenyewe simfahamu, nimekuta tu pale maskani anabwabwaja pale. Kana foka foka pale mwanangu. Sema nini? Kama una uwezo mwanangu turuke naye yule.
Oya, mwanangu we, kama vipi mimi naruka naye? Mimi mwenyewe nina miaka 40 mwanangu, ile sijapita na mtu mwanangu, gwadu kama wote umenikaba, umenikaa hapa.
Ha?
Oya, kama vipi?
Eh.
Haina kuchekesha na kulembesha, namba 45 tayari ishachefuliwa. Kama vipi hapa tulipashe ile tuibuke.
Eh?
Yes, anajikuta ile konta vipi ndo atajua wenye mji huu ndo sisi hapa.
Eh.
Nampeleka kwa Lulenge kwa Mpalange tunashuka.
Ha?
Atanijua.
Ha, mwanangu nakuaminia sana wewe.
Huyo kaishatimba.
Ha?
Ndo atajua konta wa mji huu ni sisi hapa.
Amekuisha mbona?
Nani kama mimi?
Ha?
Huyo kakanyaga huyo.
Mwanangu unajua ninasemaje? Kunja hicho cha Arusha hicho. Ukimaliza alafu tunaenda kwake kule. Au sio?
Alafu mimi nikushangaa mtoto wa kiume unakuwa na roho za Jumapili mwanangu, unakuwa kama unatoa sadaka. We vipi changamuka, kama vipi tulipasha hapa tuibuke au unasemaje mtoto wa kiume?
Hapo imeisha hiyo.
Imeisha mwanangu, hiyo haipingwi, haichekechwi mwanangu.
Eh, imeisha huyo. Kaolewa huyo.
45 45 45 haichekeshwi.
Namba hapo. Yaani chekeshi mwanangu.
Hairembeshwi. Yaani mule mule kubadeke. Mule mule namkanyagia navuta na maweze tunaenda kwa Lulenge huko.
Kwa hiyo nishina taka longe eno minjo emango obejirudie longe. Na onda bishichwe sokia onewe msamaha. Ine kwanza bino no jitahidi no mongo sokia atu ni jitahidi nionge nake a owe mtai mango bongona mango lango la majojo mango kocha tamana bano biba mu mango kocha ole. Mesho bonge mango napata intai o mango kocha majojo olya. Mango faida oshi mango pata wako oba pitola.
Ubutushe mango cha sabuni okolelwe, apitolo okolelwe, sengele okolelwe, bongo shile mtu wilo ndeli tomini onda niongena sokia uwe mtai. Obongo mango kucha majojo. Mango nayo langola bono majojo bono buchichi buchichi bono kaba kyo bucha bili bono. Mango kucha ole tomona mamechi manja bino. Mamechi manja bino. Tatushi mango la suku chibeza twangwa mechi ole. Sasa bongo nenda bosolo wa majojo. Okocha byangene ju ole omechi ole okyo kochi wa majojo ni makyo kola manga. Ona pato bi mta, ona pato bi faida. Wakole wa matopitola mango wato bi ukiwa onda matopitola. Lakini ekyo kiburi omu ondi ibe awale anena yo ane mwana mtoto kwishi bibyo. Mlelwale mwile chwane mwana, mlelwale mwile chibatendile basoshi. Tushibango pinzana pinzana na soke. Byoshibe walo bibi shitoma wa mango owa byake. Onibe abwetanju oshika bibwetanju. Lakini oni o ya ulya byake. Bitu binga ya moto etera no amboka tu ndi bana shukurani. Na hapa niko byani bini ino watenda bimu uingerera ni ulani na onu shataka bibi.
Wa ukosefu wa adabu wa itobe mwana. Wote wali wiye bwane. Obe uli witomo be mwana. Aye bwana yo chambaini. Amo yo bwela wane machi. Ni bwina nile anenobe. Amo yo bwela wane machi bimu binyo bya ovyo. Amo zaraulisha ine mwana ayo ya ine. Ambe abwanja anda mbalala amboka. Wakati ine ni molela benu ube naye yobe chibonge. Nalela benu byangene tu. Yene osele atobeni. Ule motoma hoju hoju umumtuma. Mais comment ça? Mais pourquoi vous faites comme ça? Shida nini ile ule hii sasa? Bene bene bwase chamba chana tabwa yela bokile. Sasa na uwila bono lulu suku bo ile lo mu eke. Yanja hube nobe mwana. Bono busuku bwa mwilela. Ye. Benu mulibiyeta biyo kabisa benu. Loi matama lo. Lole. Lole matama. Mashi bimbe te bila bato bahamba msuki wa ma. Yalitama. Benu na mwachunda timbeta. Ile ni mwana shia. Umwazana aswakelwa nenu. Shaswakelwa. Chicha ni faranga. Ichi mwacha mwemya. Benu mwachunda ine nawa. Kabisa. Lungo mutuma be mwana muimana kiyondoa. Habenu. Abosenga bu. Bene beni yato bachotenda nyanya aoni kundule. Kundule. Shina monayo. Noe mona bile. Na mane masomo mosa. Bina soma ine. Na anje Faransa mpaka Ingereza. You tell me, bro. What is this? Do you Samsung but because of things more high sietemi embe tata? Why? Umuchukulie vile. Omoni netemi embe. What is wrong is you? How are you? Do you not fine now? And you for your mother? Do you ask? Do you living? Living is thought. How are you go now, bruh? Do you know, okay? Sleepy Babrish. Wite ni mwisacha bile lumba kalwa benu mule benu. Benu babile. Mwite ni mwisacha bile. Wite ni motenda binga. Ni mwiba bile. Ni mupata mateso beni wanumbuka lumba kalwa benu mupate ilya tu. Mupata hata kidogo. Ya. Mehubu muyo ya ini. Umbutakaniwe. Sasa natenda bi. Bwilobe mwana. Apike magoti haraka iwezekanavyo. Ambune nkacha ineseke. La sivyo nobela mkataba. Na kabla shina bela mkataba, hale anga adhabu abe chunenu. Atolo andi ilano. Bwilobe mwana haraka. Apike magoti. Natenda bi. Apike magoti. Hana mbune.
Oeri to Mungu alimo so chipika magoti ano na we msamaha. Pika magoti ano mololo lini bi.
Omona. Omona sasa bichwa hiyo yana bichwa ya osada. Ya bimba tu. Tataka. Okay. Sasa natenda bino. Si hautaki. Okay. Unobe mwana ana kiburi manga. Ana zarau ya ose heshima. Ele emu yana emu ishishi tu uma utu emu ya ungo tu atu. Ele temu yana bino yani elala hoye yani emu itu ejinga sana. Dora bi elilo kibri kibri echele kibri bachubu cha kibri. Sasa natenda bi. Twashia umkataba wa ine nobe. Uswate. Ine nobe tuachane mazima. Ushikale nobe mwana. Ama uendele iba nane. Natenda bi. Natwalwelewa na bi. Wabe mwana na eta osa. Ule na fimbo. Na chino cha nusu kuno upika mbele ya mesu mawe mwana. Ule na fimbo takribani chitano. Al, nyosha. Tuwale mefe viti. Al, leve demi. Shabo. Hey, shabo. Fais vite. Non, non. Shabo. Al, pika magoti, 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 magoti. Fais vite. Mais pas rester comme ça, comme ça, mais pourquoi? Hein? De la main. Obo. Obo, oh. Wazibu mbele na mwana. Tele. Guna. Deux. Arrête. Deux. Deux là. Voilà. Deux. De la main. Vite.
Ah, wewe mzee wewe.
Deux là.
Wewe mzee. Wewe mzee, hivi una hicho unachokifanya ni sahihi?
Yi.
Huwezi kufanya ujinga kama huo. Unanipigia mara yangu mbele ya
Ah, bongele ele. Ele.
Osongomba.
Ele.
Eh, osongomba.
Obe tomo tumana komba komba bino be. Omwima no sheta we. Eh? Obe tomo tumana komba komba no tiwa ongo chu au. Abe ni tomo to bu puzo o teno makomba komba nwin. Eh?
Eh.
Kila siku kama na makomba mwenu nyumba mo ba ju yo bo bitito. Ito min ani ko ba komba mnu.
Ina maana mama na hivi ninavyokutetea unaona kama vile nafanya ujinga, si ndio hivyo? Yeye nione tu anavyokupiga piga, si ndio hivyo? Eh? Akupiga mbele ya macho yangu. Yaani nijisikie raha niruke ruke. Mzee, nitakuzingua, nitakupiga hapo.
Fungobe anyongo. Ah, upike ye. Obe ochobe.
Kwani wewe unashindikana kupigwa
Ye, ye.
Abana lola Tito la ni welo.
kwani wewe mzee? Unashindikana kupigwa wewe?
Tweshimiane.
Mama.
Tonyemnya. Omwando omina twasona. Tweshimiane. Omwando omina twasona. Tonyemiane. Osaka me ani omo oma. Ya ole mwana shimo ondani shikilela anu. Atitu jeshimie. Tali nyomo otongo eto bupuzi o. Upuzi obo akilo eta omo tomini eno changana na pikwa mafimbo te mwanu. Kwa tonyemiane. Hobe ne shima na adabu hono ale soki. No hobe mwanju na mushilonge usuku nkololela obo obi. Omungwa. Ngomo takala ana ane longe usuku ni omono.
Okay, sawa mama. Wewe umeona kama mimi nakutetea ni ujinga. Haya, endelea kupigwa.
Eno pikwa na au pika na ni lome.
Endelea kupigwa upate raha ya hizo fimbo.
Ofungobe anyo saka o.
Na huyo mzee huyo
Saka.
Le ana na ake wa ni lome le ana na
ipo siku yake.
Saka o.
ake o.
Huyo ndevu kana ni kabla swala huyo.
Mbapo. Ofungobe anyo. Yi.
Ngoja nitakuoneshaga wewe.
Le ana na ake ono mana asa adabu sana o.
Yi. Ah, nyokole shati ni kombe.
Le ana na ake ana na ake.
Ale, tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Iya bana toyo oyo pikeli ne nyumba o sio pika pikeli na mama.
Eh? Nyumba mubope bwana.
Imana bwana ka imana.
Ah ah, mumu we abwana bwana bwana. Abwana bwana. Utu mwana bana kataini ube. Sawa, tuendelee. Pika magoti, magoti.
Bwana Tito, pole sana. Mimi nikupe pole.
Pole, si ndio hivyo? Pole unafikiri kama itasaidia nini? Hmm? Acheni unafiki. Acheni ujinga. Niambieni tu ukweli. Niambie ukweli kwamba Tito wewe una tatizo sehemu fulani. Lakini ukiendelea kuniambia kwamba pole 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 pole, pole itanisaidia kitu gani? Labda mimi muonekano wangu, mshikaji wangu, labda mimi ni wa kitoto. Labda mimi na mambo ya kitoto. Lakini mnashindwa kuniambia kama marafiki. Unasoma? Nyie niambieni ukweli kwamba bana ndugu yetu, wewe una shida sehemu fulani. Wewe mambo yako ni ya kitoto kitoto. Unasoma? Mwanangu, mama yangu mimi hawezi kunifanyia vitu kama hivi. Hmm? Mama yako waga anajivunia kwa sababu yako wewe. Hmm? Anajivunia mtoto wake wa kiume. Lakini why mama yangu mimi anashindwa kujivunia mimi? Hmm? Mwanaume mwingine anakuja na jinadi kwetu pale anapanda, anaongea kila anachokihitaji. Mimi niko pale pale.
Oya Tito.
Oya, sikiliza. Nyinyi ni marafiki zangu, lakini acheni unafiki. Niambieni ukweli kwamba mimi nina matatizo.
Tito, naomba unisikilize kwa makini. Unajua mwanangu, ulivyoongea hapa au unavyoongea hapo, mimi nakusikiliza mwanangu. Mimi nikiangalia mwanangu ni gentleman. Unafaa kuweka sehemu yoyote ile ofisini mwanangu, wewe unaenda. Ila kinachokuboa ni kitu kimoja ndugu yangu. Hauna maamuzi. Mwanangu wewe una maamuzi. Mwanangu ikuisha mbona unavyoishi hapo nyumbani mageto pale mwanangu unaishi sijui mazingira nikuambiaje mwanangu mpaka nafika mimi naumia. Oya. Unaelewa kama mtoto, sikuelewa kama mtoto mdogo, kama wewe ni mgonjwa wa akili sielewi. Maana wanakuchukua kwenye nafasi ya maji haiwezekani. Alafu nisikilize kitu kimoja kama makini. Mimi ndo wewe. Pale nyumbani kama kila siku nachimbikaga mwanangu. Kama yule mzee anishikage mkononi, yule mzee mimi namudu. Na wewe unaweza kumpiga najua vizuri. Oya. Kuna kipindi mwanaume analazimika kufanya maamuzi magumu kwa ajili ya kufanya nini, ya kutengeneza jina lako. Wewe sio mtoto mwanangu. Wala usikalie hiki kitu kimya mwanangu, nakushauri. Fanya maamuzi. Bi mkubwa akitasha mcheza mguu mavibao pale akili imrudie vizuri, ajue udogo amekuwa. Amekuwa kabisa huyo. Tulia mwanangu, wewe
Wewe Pentagoni. Acha kumpotosha Tito. Tito, niliwahi kukwambia ni kweli mwanaume siku zote nyakati ngumu huhitaji maamuzi yaliokuwa magumu. Lakini tunaishi kwa nyakati ambazo kila kitu unachokwenda kukifanya tumia akili. Tito, nadhani niliwahi kukwambia muda ndio una majibu yetu. Usiyafuatilie sana ya mazaa na dadi. Nahisi unanielewa. Uliwahi kunifuata hapa hapa nikakwambia iache kama yalivyo. Yule tayari ashavaa kasi, tayari ashavaa baba, yule ni baba yako. Mama ashampenda. Leo mimi unasema mama ananivunia mimi kwa sababu siyaingiliagi mambo yao. Sijui unanielewa. Na wewe kitu muhimu Tito, jitegemee, ishi maisha yako, muheshimu yule kama baba na mama muheshimu kama mama. Yule mpe nafasi yake. Alafu nakupa kodi ya maisha. Tito, kipimo cha kweli cha akili ya mwanaume ni pale anapochukua jiko, yani kuoa. Mwanaume rijali akioa ndo anajulikana kwamba huyu hapa akili zake zimejipanga. Leo nasema kwamba nikwambie kama wewe ni mtoto vipi? Unaonekana wewe ni mtoto kwa sababu unafuata zile nyayo za yule mzee. Lakini kama utajitenga naye yule, I swear to God, na ukaoa, utakuwa na kwako, mama yako atakutegemea wewe.
Tito, achana na upuuzi. Hivi mwanangu kabisa wewe kabisa upo serious na unachokiongea? Tito, usimsikilize huyu jamaa. Jamaa. Hivi wewe kabisa kwa mama zako aoe kabisa mazingira haya. Tito, wewe nyumbani unajua unavyoishi. Hauna ghetto, hauna nyumba mwanangu. Afu mazingira pale nyumbani uende uoe, kuendeke kisanga. Oya, unamtakia kitu wewe unamtakia nani Tito kifo wewe. Nitakushauri kitu kimoja. Ule mzee mimi nikimwangalia juu mpaka chini. Ule mzee wewe unamumudu vizuri tu kabisa Tito. Alafu ukiangalia mama anavyomlea yule mzee, ina maana kusema kuwa yule mzee anajipandisha juu sana kutokana na mama anavyomlea. Mvizie siku bi mkubwa hayupo. Ule mzee ukiminya vizuri, ukimbonda vizuri Tito. Hoya.
Ah, Yohane, acha kumharibu Tito. Unampa saikolojia ya kifara sana. Tito, nisikilize nikwambie. Na sintokuja kurudia maneno yangu. Mwanaume wa kweli ni yule ambaye anasimamia maneno yake. Sawa? Leo nasimama nakwambia haya na sintorudia tena kukwambia. Kama utazidi kumfuatilia mama na yule mwanaume, aise utakuwa bado wewe ni mtoto. Na kila siku utakuwa unaonekana mtoto hivyo hivyo. Na ipo siku mimi nakwambia hivi, ipo siku utachukuliwa madumu, ukaambiwa vua nguo, ukavua nguo, chota maji ukachota maji, kwa sababu wewe unashindwa kujisimamia. Kitu muhimu, oa. Ndio ushauri wangu wa mwisho.
Safi sana. Wewe mwanangu namshauria kuoa. Mwanangu hivi tukusema kwa tukileta mtaji 50,000 50 au laki ya kumpatishia kuoa wewe unamkope kwanza laki kwanza tuone kama mkope kwanza laki.
Tito, acha nikupe hadithi fulani. Kuna kijana alimfuata mzee wa busara akamwambia, mzee, maisha yananijia magumu, nifanyeje? Akamwambia oa. Kijana akaona mzee ni snitch. Kwa siku ya pili kijana akaamua kuoa. Maisha yakazidi kuwa magumu. Mzee akamwambia oa tena. Kijana akasema huyu mzee anataka kuniua. Lakini alivooa maisha yake yalinyooka. It means kwamba kila mtu ana bahati yake. Huwezi ukajua unaishi hivi unadharaulika, kumbe sababu huna mwanamke. Mwanamke akija kwako anaweza akatengeneza njia yako ikawa sahihi.
Oa, Tito mimi najikataa. Naona kama mambo mengi nakuwa nimeoja jamaa mimi simuelewi.
Mwenyewe hana hela hapa kusema wewe uoe.
Mimi sina mambo mengi.
Sawa, we jikatae babu, mimi bado najikubali.
Acha shauri za hivyo mwanangu.
Ona, Tito, badilika. We baba, ndevu hizi mizuzu babu. Oa. Wewe utanikubali siku moja ndugu yangu.
Malenga, unataka nikwambie mara ngapi? Unataka kwanza nijiue ndio uelewe kwamba mimi nakupenda? Ha? Sikiza nikwambie. Mama yangu mimi hawezi kunichagulia mwanamke ambaye si sahihi. Alikuchagua wewe kwa sababu anajua kwamba wewe ni mwanamke sahihi kwangu. Na isitoshe mimi nakupenda. Nahitaji tuishi pamoja. Najua sifa za ukoo wenu. Zinatambulika kijiji kizima. Na ukoo wenu ndio una wanawake wenye sifa na desturi na mila. Si kwa nini unifanyie hivyo? Hakuna mwanaume mwenye malengo atashindwa kuoa kwenye ukoo wenu. Malenga, mimi na malengo na wewe. Nahitaji unipende, nahitaji nikupende, tuishi pamoja.
Ngwa ono Tito. Hine ochobe mndo imango tango kona kona wa kila lusuku wano Malenga mawe maneno male malya malya tu. Mango te mano mase mango abo pata tango be macha na usu yana nake. Jini shima mwana nto mo shombole mwa manana. Ninabo obula bini, ni ane saka meni yete. Ele obulaya. Ele mumpa kila eto, ele mugaramia ine mpaka ono monekana kila lusuku mo eti mwana ine Malenga lo lyawe. Omo eti mwana ine longe Malenga badiri. Ale ane saka mele bulaya o. Sasa nenchi ane nano obe ano bomba. Nte ona mpa ele. Kwa hiyo bui ane ya olonda ta mange makoko au mango unapata. Ina ana hapa nitegemea kabisa. Inapo obwela.
Sawa, lakini huyu mwanaume gani ambaye haonekani? Kila siku ndio unasema mwanaume mwanaume ambaye haonekani. Sikiliza, mimi nipo karibu yako. Malenga, sawa, leo hii anakutumia pesa, lakini kitu ambacho tutakaa unakikumbuka, hizo pesa sio za bure. Ipo siku utazilipa. Usifanye kigezo cha kunikataa mimi leo mwanaume ambaye nipo karibu yako kwa sababu ya mwanaume ambaye yuko Ulaya. Ipo siku tu ataanza kutaka vipicha vipicha video vya hapa na pale, hizo pesa ndo zitarudi. Na hapo ndo utakuwa umeshavaa aibu, ndo utakuja kunikumbuka sasa ambaye tunakutongoza hapa.
Ye. Aha, all me. All me. Lungi na tenda, stand by. Ube mama o. Ubinjoli mwikete ni mwana maosa. Unachube ili ni mwana mboeki kweli? Eh? Umube ili ni wane mwamba kamboeki. Mmeshina baitu ngone nawe. Uno mwana mwanue. Uno atachekechea bado. Ine na nyaki bitu mwando wazabile bitu micho chekechea hunu mwa. Ili anje tomonene awale chuchu. Utwa ili mwanu esana. Bibi olo etewa amulala ebuka. Ha eboki amulala ha. Naso subala binu awakona mikakanga hebele ya masu. Bibi olo etewa ao. Tuchulali yana pampashi. Achulana na pampashi lumbaka lwa masu. Na bibi mwana lumu acho ataye mu bibi. Tana osa. Lumbaka lwa yeto yato ya kila mara. Ashimuhala. Amuhala manu mabili tuchinu suku chibili. Amuhala. Ikona wesena beni. Ocho bibi olo etewa ya. Eonga ta icho ale waonchora bionga bibi. Sasa ubunge ubungoshi wichanga. Eh? Tito. Ubungosile wichanga. Ubu mulala ebuka. Ubu bikama byose watora. Eh? Ni oye ya tu bibi omwana achonena ine nabo kombo. Ocho. Undongo nene mwana mama. Ni ufungole kesi, ni ufungole kesi. Eh, ni ufungole kesi, ni ufungole kesi. Ube mama. No we a polishi ichongone no ane mwana, umumbe ane mwana mbo eki. Ube. Ube ube. Uno machi.
Oa mzee.
Eh?
Mzee.
Eh?
Mambo gani hayo mzee?
Eh?
Kwa nini mbona unataka kunifuatilia sana? Shida ni nini?
Ah ah.
Ha?
Eh?
Sikiliza mzee. Nitakuja kukosea adabu.
Eh.
Nitakuja kukuzingua wewe mzee.
Ube funga be anyo bana ubaka.
Nile motete yao bilumbaka tobakwe.
Unanitetea kitu gani? Unanitetea kitu gani bwana?
Bana obaka bumbafu ule mwenyu obe.
Wakati unaniona mimi unanitukana.
Sasa hona bakwa, ukibakwa. Ngabaka.
Nani abakwe wewe mzee? Nani abakwe?
Ube we mwenyu atachekechea tu naya bumbafu we. Ile mwenyu. Le abibi obe nile motete obe te mzazi. Wanaweza wakakubaka. Uno mama, we mama we. We mama we. We mama we.
Mzee basi chukua hekima basi mzee.
Weye mama weye. Hala! No fungule kasi toka. Hey. Ube kabisa. Ubu nabo uniana binu bana chubaka ube. Bio mona ile sabi. Lole embe.
Sasa sikiliza mzee.
Eh?
Unajua siku nyingi niko na kuachaacha hivi. Sikugusi kwenye mwili. Sasa leo utanijua mimi ni nani.
Ye, chiko pangwa we. Ongete tu be. Ye. Ah! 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 Na onjaka abo.